J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. NASSORO, vipi kwa kiwango cha timu yako Young Africans kwa hivi sasa unavyoona, amekuja kocha mpya, labda kuna kitu ambacho katika michezo hii minne amecheza kimebadilika?
Labda nikwambie Babu Ali, Yanga sisi nilikuambia mara kwanza kabisa baada ya kuja mwalimu huyu. Nilikwambia kitu tunachoenda kukifanya Yanga Afrika duniani hakijawahi kutokea, ndio tunaenda kuweka sisi historia yetu.
Kipi kwa kijaitokea?
Hakuna timu duniani ndani ya msimu mmoja imebadilisha makocha watatu afu akaenda kuchukua ubingwa. Ndicho kitu tunachotaka kwenda kukiweka Yanga historia. Timu peke yake duniani imefundishwa na makocha watatu ndani ya msimu mmoja na inaenda kuchukua ubingwa. Tunaenda kuchukua ubingwa bila hamna mtu yoyote kwenda kuzuia.
Mabadiliko gani sasa umeyaona hivi sasa? Maana Ramovic mlisema gusa achia twende kwao. Sasa hivi una kitu gani ambacho mmekiona nyewe wana Yanga?
Sisi watu wa Yanga tumeona kwa mwalimu huyu hakuna kuzuia, sisi tunakuja kwako. Sasa utajua wewe ujifunge au tuache kukufunga. Na hii staili tunaocheza nayo, hii staili alokuja nayo mwalimu, mechi ya tarehe 8, kama una pressure usije Benjamin William Mkapa.
Wakati wapinzani wanasema kwa staili hii unayocheza mtoboi tarehe.
Sisi Simba sawa sawa na mwembe wetu upo uani, hatuna haraka ya kuchuma embe. Tutaangalia muda gani wa kuchuma embe. Na uzuri wa Simba na sisi, Simba akiona sisi tunachelewa kuwafunga, wanajifunga wenyewe kusudi sisi tufurahi.
Watani wanasema bora hata Ramovic huyo sasa hivi ndio mnaenda kuumia kabisa.
Sisi katika timu haitunyimi usingizi na wala hatuifikirii Simba.
Kweli hayo NASSORO?
Hii nakwambia na tutakwenda kuona tarehe 8. Ikifika wakati tukae tuambiane ukweli. Tunajidanganya na tunadanganywa kwa ligi yetu nafasi ya 4, sio nafasi ya 4. Afrika, hilo la kwanza.
Wewe kwa nini unasema sio nafasi ya 4?
Jinsi ligi yetu inavyochezeshwa na mpira unavyochezwa, huwezi ukasema ligi yetu nafasi ya 4. Tutakuwa uongo na tunadanganyana. Marefa wanafanya pumba mno kwenye ligi yetu, alafu tunajiita nafasi ya 4. Wewe uliwahi kuona duniani refa akatoa kadi nyekundu, sawa? Bodi inakuja inafuta kadi nyekundu, alafu refa apewe adhabu. Wewe uliwahi kuona?
Wewe ulitaka refa apewe adhabu.
Ah, Babu Ali, huu mpira inabidi tuzungumzie mpira na tusiogope kuambiana mpira, kwa sababu kama tunataka ligi yetu iendelee inabidi tuambiane kweli mpira.
Wewe
Manake refa baada ya kumpa kadi Razaki, sawa, mchezaji wa Namungo kadi nyekundu, ambaye kadi si kadi, na niliongelea kuwa hii sio kadi. Kweli bodi imeenda imekaa imeona ile sio kadi, wamefuta. Sawa, kwa nini refa hajapewa adhabu? Kwa hiyo manake shirikisho vitu wanavyofanya marefa wanavijua sahihi. Kama refa akakosea inabidi refa apewe adhabu.
bwana.
Manake refa akakosea akatoa kadi nyekundu sio sahihi. Sawa? Mchezaji akikosea si anapigwa adhabu kadi nyekundu anaenda kupumzika. Kwa hiyo hao wameenda kuangalia mechi ya Namungo na Simba, kadi refa akatoa sio sahihi. Kwa hiyo manake kaizulumu Namungo. Ilibidi refa apewe adhabu. Ila refa hajapewa adhabu, kadi imefutwa. Hii ndio ligi yetu kivyetu vyetu. Hii hamna. Uingereza tunaona marefa wanavyokosea, kadi inafutwa, refa anapewa adhabu. Duniani kote. Ila nchi yetu inaonesha kabisa shirikisho vitu wanavyofanya marefa wao wanaviona vipo sahihi, na ndio maana kadi inafutwa, refa apewi adhabu.
Jambo jingine lipi ambalo ulikuwa unasema? Maneno la kwanza
Hili ndio linasababisha kabisa mimi siwezi kuamini ligi yetu nafasi ya 4. Na kutolea mfano Babu Ali, sisi tumewapita South Africa Masandawana kwenye ligi ubora. Hebu tuangalie sisi ligi yetu sina South Africa, sawa? Tumewapita kwa vigezo gani? Kama kuna mtu anaweza kunitajia nitajie. Timu zao zishachukua kombe, timu zao zishacheza finali, timu zao zishacheza nusu finali, ndio inaenda kupatikana ligi bora. Sisi timu hapa ligi yetu sisi finali kaenda Yanga mara moja. Tena kwa bahati mbaya. Kila siku timu zinaishia robo, unaenda kutuambia nafasi ya 4. Tusidanganyane bwana, mpira tunajua sisi.
bwana.
Mpira sisi tunajua. Sisi kwenye nafasi ya 4 hatupo.
Oh, sisi
Hatuna ligi ya kwenda kuwapita Mamelodi. Si kwa kucheza, si kwa marefa, si kwa Si kwa zawadi.
Sisi tuna deserve kwa namba ngapi unavyoona?
Labda 13.
13.
Labda 13.
Unakataa kama soka la Bongo limekuwa.
Maana ya kukua, Babu Ali, ujue tukae tuambiane ukweli. Maana ya kukua ligi yetu, mtu yoyote akikaa kwenye TV mgeni anajua kabisa hii ligi imekuwa. Sisi ligi yetu huwezi ukamchukua mgeni akakaa kwenye TV akakwambia ligi imekuwa. Kwa jinsi wa uchezeshaji wa marefa. Kuna mechi moja nilisikitika sana nikaiona nikasema hii ligi yetu bado kabisa. Ilicheza mechi ya Namungo, sijakumbuka Namungo na nani sijui yule. Namungo akashika yeye na penalti kapewa yeye.
Lakini NASSORO
Sio kwanza, si tunaongelea ligi.
sawa.
Namungo penalti alishika yeye, hadi mkono akashika yeye na penalti akapewa yeye. Alafu refa mpaka leo hajafungiwa. Alafu tunakaa tunakuja kudanganyana tunaambiana ligi yetu nafasi ya 4. Taratibu bwana Babu Ali.
Lakini wapinzani wenu msimu uliopita waliongelea makosa ya marefari. Nyewe wana Yanga mliwakingia kifua, tukija stesheni mnasema vitu viko sahihi. Walisema kwamba Young Africans wachukua ubingwa na bebwa na marefa, mambo yanafanyika ya ovyo kwenye ligi, lakini mlitetea kusema hii ligi ni bora.
Mwaka jana ukisema nitakwambia marefa walikuwa wanafungiwa. Labda nikukumbushe wewe mwaka jana. Bahati nzuri umesema mwaka jana, umenikumbusha mengi. Kwa sababu ukitaja mwaka jana unazidi kunikumbusha. Hiyo mwaka jana Lawi alipewa kadi nyekundu mechi ya Yanga Afrika na Coast, unakumbuka? Baadaye bodi ikakaa ikaja ikafuta kadi ya Lawi. Kapewa kimakosa. Refa alifungiwa kufungiwa?
Ndio.
Alifungiwa. Mechi ya Simba na Namungo, refa akatoa kadi si halali. Kadi imefutwa, refa akafungiwa hajafungiwa? Kuna nini? Refa hajafungiwa, kuna nini kinachoendelea? Kwa hiyo shirikisho wanajua mechi za Simba wanachokifanya.
Bwana. Jambo jingine lipi NASSORO ulikuwa nalo hapo? Maana umeshasema la kwanza, muamini ligi yetu kama bora.
Si haya nakutajia, marefa ndo wanasababisha ligi iwe bora. Haiwezekani marefa anachezesha ovyo tukaambia ligi bora. Nimekutajia mechi hapo. Nimekutajia Simba, nimekutajia Namungo, marefa wanaharibu. Kwa hiyo huwezi ukakaa ukaita ligi yetu bora marefa jinsi wanavyochezesha. Haiwezi kakaa kwenye ubora.
Jana kulikuwa na penalty.
Kaiangalie mechi ya National na Zamalek. Umeona mambo bora yale? Umeona refa anavyochezesha? Kaangalie mechi ya Masandawane wamecheza na Kaizer Chiefs. Masandawane sawa. Wamecheza mechi na Orlando sawa. Umeona? Sawa. Unasemaje?
Wewe mwenyewe hapo unawakilisha Simba.
Sawa, unasemaje?
Sawa. Jana pia kuna kosa lilitokea. Kwa nasemekana kwamba inge deserve kwa penalty. Wewe unaongeleaje?
Yepi?
Kwenye mechi yenu Ibrahim Bacca aliinua mguu.
Ndio maana nikakwambiaje? Jana refa akakosea kwenye penalti.
Kwa hiyo Yanga jana walibidi wapinzani wenu wapate penalty.
Subiri kwanza. Jana wapinzani wetu ilibidi wapate penalti. Ibrahim Bacca alichocheza kile ni penalty clear.
Hapo umeongea kama mwanasoka.
Mimi napenda kuongelea mpira. Ile ni penalti kwa sababu mpira ukinyanyua 6 tu ni kosa. Ila jana hakuna goli la penalti.
Kwa jana Mashujaa ilibidi wapate penalti.
Lakini jana hakuna goli la penalti. Jana watu wamefunga clear, mechi imetoka, hakuna mtu yote analalamika.
Tukubaliane Mashujaa.
Kocha wa Mashujaa akakubali kafunga goli clear, Yanga wamekubali wameshinda wameondoka.
Hapo
Mechi ya Namungo, mechi ya Namungo, kocha wa Namungo kasema hakuna marefa, kuna puliza filimbi. Wewe umemuelewa?
tubaki hapo kwenye mechi ya Mashujaa.
Nakuuliza swali, wewe umemuelewa pale? Hakuna marefa, kuna puliza filimbi. Wewe umemuelewa kaongea na maana gani?
Sasa tubaki hapo kwenye
Na kama kaongea, na ukitaka kujua Juma Mgunda kaongea ukweli, mpaka leo shirikisho hajatoa adhabu ya kumpa Juma Mgunda.
sasa kwenye mechi ya jana, kwa tukubaliane hapo, tufunge mechi ya jana. Mpinzani wako alinyonywa, akupewa penalti yake hapo.
Angepata goli 5-1.
Goli 5-1. Sawa sawa. Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha.
Na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.